Kwenye siku ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili ambapo ndio hali ya hewa ilianza kuchafuka kwenye mitandao ya kijamii na ikaonekana kwamba wewe una mahusiano na Paula, na nataka kujua kwanza ukweli uko vipi kuhusiana na ile mahusiano yako pamoja na Paula yako vipi, kwa sababu pia watu wanaendelea kuconnect dot baada ya zile video ambazo zilipostiwa kwenye Insta story yako, and baadaye ukatoa wimbo special kwa ajili ya Valentine, na mle ndani unataja mpaka kwamba umeenda mpaka kumwona bibi yake kwa familia ya Masanja. Lakini pia kuanzia Aprili ngapi hapa katikati kuna baadhi ya post ambazo Paula amekuwa na post na maneno ambayo amekuwa anaandika. Naanza na post ambayo aliposti April 6 kwenye page yake ya Instagram, caption yake ilikuwa nasema "You have a special place in my heart." Tukirudi wiki moja nyuma anaandika "Forever in my heart", anaweka na kikopa. Ukija tena kwenye post yake wiki moja tena hiyo hiyo anakwambia "I love you." And then mambo mengine mengi yanakuwa yanaendelea. Na juzi kati kama siku tatu nyuma aliposti picha yuko pale Dubai kwenye lile jango, walioenda Dubai wanajua of course ni sehemu gani, anajiita chui wa kike. Lakini pia ukirudi kwenye page yako ya Instagram pia ukiacha wewe kutoa hiyo ngoma ya Valentine special kabisa ambayo watu wengi walijua kabisa ni dedication kwa ajili ya Paula, kuna posti ambayo Paula aliandika "I love you", na wewe ni kama ulikuja kuijibu kwenye caption yako ya picha ambayo uliposti kwenye page yako ya Instagram siku moja baada ya yeye kuposti, na baadaye akaja akaposti ile ya kujiita chui jike, na baadaye wewe ukaonekana pia tena umeposti kama kumjibu, umeposti chui akiwa amemkumbatia chui mwingine, na ukawa umeweka caption ambayo actually uliweka pa caption yoyote ambayo watu wali connect kwamba ni kama sasa unajibu kile ambacho yeye amejiita chui jike, and then wewe ukuja umemkumbatia, ambapo kila mmoja anajua Rayvanny ndo chui. So akija akiandika chui jike na wewe ukija kwa post picha kama hiyo ambayo umemkumbatia chui, watu wana connect dot. Na ukija ku connect na comment ambayo alikuja ku comment RJ anasema simuoane tu yaishe. Nataka kujua mahusiano yenu yako vipi kati yako wewe na Paula? Ku clear the air.
Okay. Kwanza kabla sijaenda mbali, wote mnajua vitu ambavyo vilitokea na jinsi ambavyo vilikuwa.
We all know.
Yes. Na ndio maana nikasema ilitumika busara kubwa kwa familia, elewa, kufika engo ambayo haikwenda kama ambavyo ilikuwa inaenda au ambavyo ilikuwa inaonekana. Kwa niseme kwanza hicho nashukuru sana. Lakini pia kitu kingine ambacho niliongea before kama ulinisikia, nikasema ni mbaya sana, ni mbaya sana. Kitu ambacho unakiongea kwa uzuri kikaenda kutafsiriwa kwa njia mbaya. Na mimi siko ready kuwa source ya kwenda kuongea kitu ambacho kitaenda kutukanisha upande mwingine, kwa sababu watu wamekuwa wakitoa maneno ya kashfa, mara mama akitukanwa, sijui hujamlea mtoto kafanya kitu ambacho hata mwenyewe sijisikii vizuri, na mimi hata wazazi wengine wote hawajisikii vizuri. So busara mimi kuanza kuongea kuhusu vitu ambavyo sidhani kama napaswa kuviongea, kwa sababu nikiviongea kwenye engo ya kukubali, nikiviongea kwenye engo ya kukataa, in any way naweza nikafanya mistake ambayo pia watu wakatumia advantage ya kwenda kumuumiza mtu mwingine, which I don't wanna do, kitu ambacho siwezi kukifanya. Kiufupi ni kwamba mimi kuongea lolote lile ambalo linamhusu labda Paula, linamhusu familia yake au linamhusu mama yake, naona kama nitakuwa na kosea, kwa sababu nahisi kama nimekaa kwenye nafasi ya kumwongelea mtu mwingine, afu naweza nikaongea watu wakaweka kwenye engo mbaya au engo ambayo ikatengeneza chuki zaidi. Mimi sipendezei na watu ambao wanaiandaa mafamilia yao. Sipendezei ambao vitu wanatukana, watu wanaongea vitu vyao, watu wanasema na mfunde hivi. Unaelewa sio yale maneno ambayo yanaongeleka huko. Kitu ambacho mimi sipendezewi nacho. Kwa nachoweza kusema ni kwamba tungeacha familia yenyewe ipumzike. Kama ni binti asome shule, amalize chuo, afanye vitu vyake. Atakapofika time sasa ambapo utakuwa huwezi kuuliza mara mbili tena. Maana utakuwa umeona kama ni picha picha. Kama utakuwa umeona kama kuna sijui kuna tukio lote limefanyika, itakuwa limefanyika in a right way. Lakini mimi sasa hivi kwanza kuongea nafikiri itakuwa ni disrespectful. I don't know if I make sense.
Hutaki kuongea kwa sababu ni radio, lakini kwenye mitandao ya kijamii watu wanaona, kwa sababu wewe ukiposti hiki ukaandika hivi, at the same time Paula akaja akaandika hicho kitu, of course watu wana connect, wanajua kabisa kuna kitu gani kinaendelea.
Sasa hizo na of course ndio maana nasema watu wana connect. Na why watu wana connect, wengi wanapenda kuongea katika engo ya kumfanya mtu mwingine ajisikie vibaya. Sio, unanielewa? Sasa kama mtu ana connect na yeye ndo ka connect, mimi siwezi kumzuia mtu ku connect. Lakini hicho kiongea mimi hapa kwamba I'm not ready kuona upande fulani una unasemwa afu eti mimi nikawa sababu.
Ina ukweli kiasi gani Hamisa kumleta kwako Paula?
Unasema?
Ina ukweli kiasi gani Paula, amini Hamisa kuhusika kumleta kwako Paula? Kwa sababu nakumbuka baada ya vile vitu kutokea, mama pia alikuja mtandaoni na akamshutumu moja kwa moja kwamba Hamisa ndo mtu ambaye alikukutanisha wewe pamoja na Paula.
Ndio maana nimesema.
Na kwa upande wa Hamisa pia alikuja kwa upande wake akajitetea vile ambavyo aliweza kujitetea. Wewe ndo ulikuwa muhusika mkuu katika yote hayo mawili ambayo yametokea.
Yes.
Nataka kujua ina ukweli kiasi gani kwa Hamisa kuhusika kukutanisha wewe pamoja na Paula.
Nafikiri Ami, you good?
I'm good.
Yes, ungekuwa unanisikiliza ambacho nakisema, ungekuwa unapata kujua swali ambalo unakuja kuniuliza mbele.
Na kusikiliza vizuri. Na kuelewa vizuri sana kwa sababu nataka kuclear, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinazungumzwa sana mitandaoni.
Kwa sababu okay, I get it, I get it. Lakini mimi nikiongea manake nateua vile vitu ambavyo unanielewa, sio ninachoongea. Natibua vile vitu ambavyo vitakuja kuleta matatizo au vitakuja kuleta stories zingine.
Nakuelewa vizuri.
Unaelewa sijui? Ambacho nimeongea tu kama mimi nachoshukuru kwamba familia, mimi na wote ambao unaona wametajwa, ikaenda katika engo ya busara sana, yenye ubinadamu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Of course. Sasa ukianza kusimulia tena ilienda hivi, ikaenda vile, akaja huyu, akatoka huyu, huyu sio kweli, yule alienda hivi. Ndio maana nasema maneno mengi huleta fitna. It is what it is.
Oh yeah, nasikia kwamba kuna moja kati ya tattoo, jamaa ambaye ana deal na tattoo, una mpango wa kuchora tattoo ina herufi P tu.
If you know, you know.
No. Mi na tattoo moja imeandikwa blessed. So I don't know my next tattoo itakuwaje.
Au tayari umeshaichora hiyo?
Na ndo upande ule ule alafu.
No.
Eneo lile lile.
No, mi na tattoo moja ndogo na tattoo yangu yenyewe ni kama mtu kaandika na peni.
Ile ile tu kama ambayo tunaweza tukaweka pia hapo hapa. Kwa sababu hiyo blessed yenyewe siko hapo.
Yeah. Yes.
Hiyo plan ipo.
No. Sio kweli bana.
Oh yeah. Tuliona videos nyingi actually kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram, ilikuwa iko viral sana. Kuna like a month or so Alikiba alienda live kwenye Instagram na akawa anaimba nyimbo mbalimbali za wasanii wa Bongo Flava, na moja kati ya nyimbo ambayo alikuwa akiimba ni Ngoma Yako, na alikuwa anaiimba ya kwetu, na watu wengi wakawa wamevutiwa na kile kitu ambacho alikifanya that night, na nadhani wewe ulikutana na hizo clip.
Yeah.
Ulivyoona kwanza ilikuwaje?
Kwanza mimi toka nimetoka zamani, nafikiri nishakutana naye redioni, nishakutana naye airport pia. Mimi kutana naye wanamsalimia. Yo bro vipi? Tunasalimiana, tunaongea fresh. Nishaonaga ile clip ya kwetu anaimba, alikuwa anafikiri Marekani akina DMK kwenye gari akawa anaimba. So nikaona oh, anaupenda ule wimbo. Lakini hata mwenyewe nishaongea kwenye interview kwamba napenda wimbo wa Alikiba.
Mambo gani?
So nafikiri Dodo. Yes, Dodo. Ila kupendwa ni vitendo, sio maneno maneno. Na, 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 na. Yes. So mimi mwenyewe nasikiliza muziki wake. Unajua yes. Na mimi sina matatizo na Alikiba.
Okay, if kama ingebidi afanye remix na katika hiyo ngoma yako, since wewe umesema anaizimika, ingekuwa fresh tu, barida tu
Yes, why not?
kizazi, au sio?
Kizazi.
Alright. Watu wengi wamekuwa na maswali pia katika Next Level kwamba wakati umeanza kutambulisha lebo yako wali expect kwamba na wasanii wangeanza immediately, lakini leo hapa ndo umetuambia kuna plan ya wasanii and stuff like that.
Yeah.
Ni kama imekuwa kinyume chake, lebo imeanza alafu wasanii wanakuja kutambulishwa baadaye.
Yes. Yes.
Nini kilitokea?
It's strategy, ni plani tu. Ni plani tu. Kwa sababu msanii lazima ujue unamtoa vipi, utampromote vipi, atoe kazi za muundo vipi, na kwa karakta yake alivyo unatakiwa aishi vipi, afanye vipi. Unanielewa sijui?
Yeah.
Lakini pia inaenda hatua kwa hatua. Usije uka interrupt vitu, ukachanganya mambo. Umemchanganya, umemtambulisha msanii, umetambulisha na jengo. Unashangaa jengo limetrend kuliko msanii.
Oh yeah.
Kwa lazima uwe very careful ambavyo unafanya promo zako, na ndio maana kila kitu kinaendaga kwa strategy. Ni kama nyinyi ambao mnafanya mambo yenu. Unajua kuna segment hii wadhamini hawa, segment hii wadhamini hawa, msingeweza kuwaunganisha wote. Tunashukuru nani na nani na nani ili bwana mmelifanikisha. So you can tell kwamba ni plan.
Kuna wasanii watatu nataka kusikia kutoka kwako since you ndio the CEO mwenyewe kwenye Next Level.
Yeah. Yes.
Kwanza kuna Abby Chams, then kuna Baba Levo na tatu kuna Jay Melody.
Yes.
Kuna ukweli kiasi gani unadondoka nao wino hawa Next Level Music?
Bado nafikiri ikifika muda sahihi ambao tutatambulisha msanii, tutajua yupi ni msanii wa kwanza. Kwa wale waona, kwa sababu mpaka pale studio wanakuja wasanii wengi. Wanakuja wasanii wengi kwa sababu studio bado hatujaweka eti studio ya kwanza kwa watu kuja kulipa hela na nini. Kwa ni family, unaona, wanarekodi wasanii wangu pale, lakini pia wasanii Wenzangu wa Wasafi na wasanii wengine huwa wanakuja kurekodi. Kwa sababu normally hata mimi mwanzo wakati sina studio
Oh yeah.